Akizungumza na waandishi wa habari afisini kwake Lumumba, Daktari Zamana Dr. Fazil Mohamed Abdallah amesema kuwa kumalizika kwa sikukuu za Pasaka wamepokea wagonjwa 20 kutoka maeneo hatarishi, ambapo eneo la Mwera ndilo lililoathirika zaidi.
Hali bado si ya kuridhisha kwa sababu cases wagonjwa bado wanaendelea kupokelewa pale pale Chumbuni. Tunapokea karibu wagonjwa kama kwa siku sasa hivi tunapokea wagonjwa wasiopungua 8 mpaka 12 hivi kwa siku moja. Kwa hiyo hali bado si ya kuridhisha, ingawaje kama ukilinganisha na wiki iliyopita, kwa sababu wiki iliyopita hii wiki iliyoanzia wiki ya Pasaka hii, kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Tulifikia pahala katika wiki mbili zilizopita tulifikia pahala tukapokea wagonjwa karibu kwa siku moja tulipokea mpaka wagonjwa 20. Sasa hivi kwa wiki hii ambayo tunayo sasa hivi imeanza hivi karibuni hivi juzi, wagonjwa wameanza kushuka kidogo, ingawaje bado si ya kuridhisha.
Hata hivyo, Dr. Fazil amewataka wananchi kuzingatia zaidi suala la usafi, kuchemsha maji ya kunywa, kuvitumia vidonge vya WaterGuard na kuweka mazingira safi katika maeneo wanayoishi.
Kipindupindu kimetuingilia na waondoaji wa kipindupindu hichi si mwingine isipokuwa ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe manake sio Wizara ya Afya, sio mtu gani, sio sheha au mwingine. Ni sisi wenyewe wananchi pamoja na uongozi uliopo karibu yetu, uongozi wa shehia, uongozi wa serikali na wengine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwanza tufate yale maelekezo ambayo kwa bahati nzuri sasa hivi elimu nafikiri imeenea.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.